Investors wanakimbia Kenya. Investors wanakimbia. Kila mtu kuna taharuki ndani ya taifa hili. Lakini unaona wao wanatumia polisi, polisi ambao hata mahali pa kukaa pia hawana. Polisi ambao pia mshahara wao ni duni. Polisi hawa hawa wengi wamekuwa wakinifuata wakisema, "Mama Zamzam, tutetee ndani ya bunge, angaa tuongezwe mshahara, maisha yetu iko mbaya." Nasikitika leo polisi ndio wanatumiwa sisi kututupia tear gas. Na mimi nasema serikali, wananchi ndio huwa wana sauti, wananchi wana power. Ikiwa kweli mnawasikia wananchi wakitoka, Gachagua anasema, anatuchekelea akisema, na ule Kindiki akisema watu gani wanaandamana na wengine wako nyumbani. Hawa wanaandamana pia ni sauti ya Kenya. Hata kama mnaona wako wachache ama wako vipi, lakini ndio wengi, manake hakuna UDA, hakuna cha Azimio, kila mtu analilia gharama ya maisha. Hawa Wakenya mnaowatisha maskini ndio ambao mnawanyang'anya pesa zao kwa mifuko. Wakenya vijana hawana kazi, mmeingia kwa content creation, mnaiba pesa zao. Mnaingia kwa walimu ambao wamechukua madeni kujenga nyumba, mnaiba pesa zao. This is a country that is led by scam. Ni wizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Every year 700 billion zinapotea. Kila mwaka 700 billion zinapotea na hawawezi wakasema leo from 8% to 16%. Are you crazy? Are you crazy? Na Wakenya hawana kazi. Punda amechoka. Punda amechoka.